Kuna mtu hapa ameiga kupaka lipstick kwenye mtandao na ajui maana ya lipstick ni nini. Sijui unanielewa vizuri. Kuna mtu kaiga na unakuta kayapaka kama vile kapiga plasta, mpaka unamuuliza umeokota? Ukiwa unamuuliza oa vipi umeokota au umekutana nayo tu? Alafu unakuta mwingine rangi nyeusi kapaka nyekundu. Mpaka unajiuliza unasema hapa nimekutana na mti na mparachichi. Sema Bwana Yesu, leo mapepo yaliyoingia kupitia mitandao toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yes.
Kwa ajili ya kutujenga, kutuimarisha, kututia moyo, kutuonya na kutuadabisha katika kweli yote. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko kazini sasa, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. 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 Karibu mtumishi wa Mungu. Hebu tumshangilie Bwana.
Haleluya. Haleluya. Yes. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema, wewe unaandika kwa haraka haraka, tutakwenda hivyo hivyo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kile kitambaacho juu ya nchi. Fungua tena Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Bwana asifiwe. Fungua tena kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 13 mstari wa 16 mpaka wa 18. Maandiko yanasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Narudia tena, tena kwa mtu yeyote awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Timotheo wa pili sura ya 2 inasema, basi wewe mwanangu, huo hodari katika neema iliyo katika Kristo. Bwana asifiwe. Andika somo linasema hivi: asili, chanzo cha teknolojia na utandawazi. Leo Yesu anaenda kufanya deliverance kubwa asubuhi ya leo hapa. Jana juzi kuna taarifa moja ya ajabu sana nimeipokea. Kuna rafiki yangu nimesoma naye alipokea simu tu. Yaani yeye alipokea simu, baada ya kupokea simu akaanza kuwa kichaa hapo hapo. Akapokea simu alafu akawa kichaa. Mwingine alipokea simu hapo hapo akadondoka, akafariki, yani akafa kabisa. Teknolojia ni elimu, ni elimu kubwa. Teknolojia, elimu ya sayansi, elimu ya sayansi ambayo inaweza ikakuelekeza kufanya kitu katika hali kubwa zaidi, ni elimu kubwa zaidi. Sasa teknolojia, kuna watu wanakuambia chanzo cha teknolojia ni nini, wengine wanakuambia teknolojia chanzo chake ni shetani. Nataka nikwambie leo chanzo cha teknolojia ilianzia mbinguni. Bwana asifiwe. Na teknolojia ya ajabu, na mwenye teknolojia kubwa ni Yesu Kristo. Hakuna mtu mwingine mwenye teknolojia kubwa, wala shetani hawezi kugusa kwenye teknolojia. Sema amina. Sema amina. Leo Bwana anaenda kukugusa leo. Yamkini kuna sehemu ulikuwa umekosea. Teknolojia, teknolojia. Sasa zipo teknolojia nyingi sana. Kuna teknolojia ya ufundi, kuna teknolojia ya magari, kuna teknolojia ya usafiri, kuna teknolojia ya simu, sijui kalienda kakarudi. Lakini tunapoongea hivi leo, teknolojia sasa hivi tuko kwenye mambo ya utandawazi. Utandawazi ni kitu ambacho kinatengeneza dunia kuwa kwenye mfumo mmoja. Ukisikia watu wanakuambia utandawazi ni mfumo ambao unataka kuitengeneza dunia ije kwenye mfumo mmoja, tuwe na sarafu moja, tuwe na rais mmoja, tuwe na dini moja, tuwe wamoja, maanake dunia inakuja kuwa kama kijiji. Bwana asifiwe. Dunia inakuja kuwa kama kijiji. Tutakuwa na sarafu moja, tutakuwa na dini moja, tutakuwa na ishu moja tu.
Mara pale unapata rais mmoja, unapata uchumi mmoja, siasa moja, uongozi mmoja, kila kitu kinaenda. Utandawazi unatupeleka huko. Na kibiblia utandawazi ni maandalio ya mpinga Kristo anayekuja baadaye, manake atatumia mfumo huu. Nimekusomea kitabu cha Ufunuo kwamba atawatafuta matajiri kwa masikini, wote watakuwa pamoja bila kuwa na ile chapa. Sema chapa. Sema chapa. Chapa, bila kuwa na chapa hutaweza kununua wala kuuza. Unanisikiliza vizuri? Unanisikia vizuri? Chapa maana yake tunakuja kuelekea ni maandalio ya mfumo wa mpinga Kristo siku zinazokuja. Kama huyajui haya, wote tutakuja kuwa na sarafu moja, tutakuja kuwa na dini moja, tutakuja kuwa na kiongozi mmoja, tutakuja kuwa na rais mmoja. Bwana asifiwe. Lakini kupitia utandawazi huu tunaosema, shetani kawateka wengi leo kupitia utandawazi. Yamkini na wewe humo leo, lakini hujajua kama umo. Shetani kawapiga wengi sana kupitia utandawazi, lakini na Mungu kawavuta wengi sana kupitia utandawazi. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Huu ni utandawazi huu. Yuko hapa kameraman, ni utandawazi. Kuna mtu ananisikia huko, ni teknolojia. Kuna mtu ananisikia huko, yuko mbali sana, yuko nchi za nje, ananisikia. Ni utandawazi. Maanake tunatengeneza taarifa moja kwa moja. Siku za nyuma teknolojia inaenda inakuwa kila itwapo leo. Wakati Yesu anakuja, teknolojia ilikuwa, lakini tulikuwa inakuwa moja baada ya nyingine. Kulikuwa kuna harakati za barua, yaani mtu alikuwa anaandika barua, na ukisoma katika ile waraka wa Paulo, Paulo alikuwa anaandika barua kwa makanisa. Maanake hata Yesu angekuta WhatsApp angetumia WhatsApp, hata Paulo angekuta Facebook labda angetumia Facebook, lakini hakuikuta. Ila ni mambo yanayokuwa leo. Sema amina. Bwana asifiwe. Yes, maana kama Paulo anaweza kukuta WhatsApp, angetumia WhatsApp akawaandikia watu fulani, lakini kipindi hicho zilikuwa hazijaja, na WhatsApp zimekuja kipindi hiki hapa cha mwaka 2000 na ngapi ndio watu wameanza kuzoea WhatsApp. YouTube watu wameanza kuzoea 2010, na jinsi kadri watu wanavyozidi kuzoea ndivyo shetani anavyojitekea watu wengi sana katika upande wa utandawazi. Utandawazi imekuja kipindi cha mwaka 1990. Kama umesoma mwaka 1990, maana yake umekuta topic inaitwa globalization. Sema amina. Nani amesoma hiyo? Globalization. Yes, hiyo ndio imekuja kipindi cha mwaka 1990. Kama umesoma miaka ya Mzolewa sana kama ameikuta hiyo topic, lakini ameikuta mtaani, imemkuta. Mzolewa ameikuta hiyo? Hajaikuta Mzolewa. Lakini sisi tumeikuta na tunaendelea kuisoma, na sasa hivi inafundishwa kwenye vyuo, na sasa hivi inafundishwa tena, na sasa hivi inaendelea kufundishwa tena, na kwa sababu inatuzunguka ndio maana tunatumia utandawazi. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie hivi. Leo, sema leo. Sema leo. Sema leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyokuteka kupitia utandawazi leo yanang'oka leo. Sema amina. Ngoja nikwambie, unafikiri ni masiara? Unafikiri ni masiara? Shetani anatumia teknolojia tuliyonayo kutumaliza. Sio kama unaelewa. Hata kipindi cha corona watu walikufa wengi kwa sababu ya hofu iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao. Na nataka nikwambie, utandawazi umeshikwa na zile nchi kama unajua G8. Wale ni maandalio ya mfumo wa mpinga Kristo ajaye baadaye. Sema amen. Sasa wewe uliyeko hapa unatakiwa uyajue hayo. Lakini sisi tunaitumia teknolojia leo kumtangaza Yesu. Sema amina. Tunamtangaza Yesu leo. Sema amen. Hapa ukiingia mtandaoni unaikuta PTN TV. Maana yake sisi tunasimama kwa ajili ya Yesu. Wakristo wa leo wamekuwa ni watu wa ajabu sana. Maana yake tunakuta Mkristo, kweli nikwambie, watu wanaoitangaza isiyo kweli ndio wanajiweka mbele kutumia mtandao. Juzi nilikuwa namuona mtu anaimba anasema Biblia ni kaburi. Naona kubaliana naye. Lakini mtu wa Mungu amenyamaza tu, amenyamaza, yani amenyamaza, anasikia kabisa kuna watu wanafanya hivyo. Alafu mtu wa Mungu ananyamaza. Wakati maandiko yanasema utasimama na Yesu popote pale, na unapokiri maana yake utamtangaza Yesu kwa njia yoyote ile. Iwe mvua, iwe masika, iwe kiangazi, Yesu unamtangaza. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini usimsimamie? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, na akasema tumfanye mtu kwa mfano wake. Maana yake kitu mfano ni mtu aliye asilia. Unatakiwa kula kwa mfano wa Mungu, unatakiwa kuoga kwa mfano wa Mungu, unatakiwa kutembea kwa mfano wa Mungu, unatakiwa kuishi kwa mfano wa Mungu, unatakiwa kuongea kwa Kama umeumbwa na Mungu, basi shetani kaisha kuteka leo. Kuna watu wanaoana kwa njia ya Facebook. Kuna watu wanachumbiana. Anamuona mpenzi wake, anamchumbia. Hawajaonana. Hawajaonana. Wanapeana contact. Na sasa hivi kuna zile TikTok zinamfanya mtu awe beauty zaidi. Ukiona sura yake unasema mama, ni kama nimeokota hivi. Ni kama nimeokota hivi. Sasa unapookota, Mungu akupe kukutana naye uone. Wengine wanavunja uchumba. Maana unakuta ni mtu wa ajabu ajabu. Unakuta uko wapi? Niko hapa hivi kwenye mti, uone mti. Sasa wewe ule mti unaangalia ile picha ya Facebook, alafu unaangalia kwenye mti uone ile picha. Unasema mbona kwenye mti sikuoni? Niko hapa, wewe angalia vizuri. Ah! Maana yake ni utandawazi. Utandawazi unatusababisha tunaingia sehemu za ajabu sana. Siku imefika wakati hapa mtu kwa ibadani, mtu yuko Facebook. Shetani anasema hivi, maandiko yanasema hivi, shetani ni mwivi, sio jambazi. Mwivi, maana mwivi anafananishwa na nyoka. Nyoka anaweza akaingia nyumbani mwako akalala siku 3, 4, 5, 6, 7 na hujajua kama yumo nyoka. Lakini jambazi akija leo anakuibia, unaona alipobomoa, alikopita, alikoelekea. Jambazi unamuona. Lakini kibaka ni kama mwivi, maanake kibaka ndio shetani. Sasa anaweza akaingia kwako akakuibia, baada ya siku 3 ndio unajua kabisa kwamba kale kakiswaswadu kangu nilikokuwa nimeweka mezani hakapo tena, kashapita nako, kashapita nako. Lakini jambazi unajua. Sasa Biblia inamfananisha shetani na mwivi. Mwivi ni mtu wa kimya kimya, sijui unanielewa. Hata hapo ulipokaa shetani yupo. Hata hapo ulipokaa shetani yupo. Na inawezekana ni huyo uliokaa naye, lakini katika mambo ya kawaida Bwana akakuficha, ana mapembe yako hivi. Ungemjua huyo leo ungeanza kukemea, toka, toka, toka. Na maana usingekaa naye leo. Sema amina. Bwana akupe neema. Sema Bwana anipe neema ya kuyajua haya. Sema leo mapepo yaliyoingia kupitia simu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Leo yanaenda kutoka hapa. Kuna watu wanateseka kwenye maisha kwa sababu ya vitu walivyoviweka kwenye simu. Kuna mtu anateseka hawezi kutoka tena. Hawa mashoga mnaosikia serikali inakataa, si kwamba wengine wameenda wapi, wamejifunza kwenye simu. Na kizazi cha sasa hivi ni cha ajabu sana. Kipindi chetu sisi tunakuwa, mzazi alikuwa akukabidhi simu hata siku moja, mpaka unamaliza shule unakuwa na akili timamu. Leo hili toto liko darasa la 3, lina smartphone, lina peruzi mpaka mapicha ya ajabu, na inacheka. Unashangaa kuona litoto lizima lina litoto kidogo linakuambia mambo ya watu wazima. Umeyajua wapi? Huwezi kupata kizazi cha baadaye, utapata mashoga tu. Maanake unapotengeneza mfumo wa namna hiyo, ngoja nikwambie, wazazi wa zamani walikuwa hawaijui dini sana, lakini maadili yao yalikuwa yanatuelekeza kwenye dini. Si unanielewa? Wewe angalia watu waliozaliwa kuanzia mwisho mwaka 90, mwisho mwaka 90. Hawa 98 hawa kidogo wana wengi hawa, lakini tuje 95 kuja chini. Kuja chini ni watu wenye hekima na busara nyingi sana. Na ndio maana serikali inatafuta vijana wa leo kuwapa mamlaka. Hawaonekani. Kaisha kuisha. Yaani hakuna kila kitu. Hizi simu zina mambo mengi mno. Nikwambie kwa sasa hivi kipimo halisi cha Mkristo, muombe simu. Muombe simu yake. Mwambie niachie simu yako siku mbili. Uje uone. Utanena kwa ghafla. Kwa sababu gani? Simu imejaa application za ajabu. Za ajabu. Na ndio maana password zaidi zinatembea kwa kasi. Maana yake mpaka fingerprints zipo. Lakini utandawazi unaweza kukusababisha usione mbingu. Yamkini ukawa nilisikia kitu cha zamani. Mimi nakueleza hivi. Simu, mimi nimeshika simu nilipomaliza kidato cha 4, ndo baba mzazi amenipa simu na akanipa kiswaswadu kile cha twi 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 twi. Lakini nilikuwa naona baba ana simu. Sasa hivi wewe ukinunua simu unampelekea mtoto wako eti nataka kufanyia kufundisha. Mtoto wako anakufundisha simu. Anakuambia baba, hapa umekosea, hapa unashare hivi. Mtoto wewe ni mtu mzima alafu mtoto anakuzidi maarifa ya kutumia simu. Kweli uongo? Kweli uongo?
Nielewa vizuri. Kuna mtu kaiga na unakuta kayapaka kama vile kapiga plasta, mpaka unamuuliza umeokota? Unamuuliza wewe vipi, umeokota au umekutana nayo tu? Alafu unakuta mwingine rangi nyeusi kapaka nyekundu. Mpaka unajiuliza unasema hapa nimekutana na mti na mparachichi. Sema Bwana Yesu, leo mapepo yaliyoingia kupitia mitandao toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yes. Unajua kuna tabia umeiga alafu hazikusaidii chochote. Yesu anataka tutumie mtandao kumtangaza. Kwa sababu ngoja nikwambie, teknolojia imetoka kwa binadamu na binadamu akili alizonazo kazitoa kwa Mungu. Maandiko yanasema hivi, unafikiri teknolojia ya Mungu ni kama hii? Kutengeneza meli kutembea juu ya maji. Yesu aliwahi kutembea juu ya maji, hujui tu, na kutumia mafuta, alitembea kwa mguu. Akutumia mpira, alitembea kwa mguu. Sisi tunatumia meli, tunawekea mafuta, tunaweka mpaka mipira huku chini ili kusudi iweze kuelea. Lakini Yesu alitembea kwa mguu. Sasa nani mwenye teknolojia kubwa kati ya wewe na Yesu? Yesu. Ezekieli anasema Bwana akanipitisha katika bonde lililojaa mifupa mikavu. Sema mifupa mikavu. Akaniambia itabirie, nikamwambia Bwana wewe wajua. Akasema nilipoanza kutabiri mifupa ikaanza kujikusanya mmoja baada ya mwingine. Tengeneza mwili, tengeneza mwili, tengeneza mwili. Nani mwenye teknolojia kubwa? Ni nani? Wewe sema, usiposema ni Yesu maana una mapepo. Nani mwenye teknolojia kubwa? Yes, Yesu ndio mwenye teknolojia kubwa. Maana yake Yesu anarudisha vile vilivyokauka, anarudisha mifupa iliyokauka ya zamani, anarudisha. Leo Yesu arudisha uchumi wako leo. Bwana asifiwe. Leo Yesu arudishe mchumba wako leo. Yes, kama amekauka awe mzima leo. Bwana asifiwe. Wewe unacheza na Yesu. Yesu ana teknolojia kubwa. Yesu anafanya mambo ya ajabu. Yesu alienda akabadili divai ikawa maji ikawa divai. Na tena kwa kuongea tu, wewe mpaka uchukue chemical uchanganye uchanganye, leo unapata rangi ya blue. Yesu anatamka tu. Na iwe maji akawa maji, na iwe mbingu ikawa mbingu, na iwe mtu akawa mtu. Tumia vizuri teknolojia, itakumaliza. Maandiko yanasema Yesu akamfanya mtu kwa mfano wake. Ni hivi, soma Biblia ya Kiingereza. Huwa unafanya reference. Biblia ya Kiingereza hivi. God created a man for his image. Image ni picha. Image ni picha. Maanake kwenye Biblia inasema picha, katika huku inasema mfano. Soma ujue zaidi. Picha kwa Kiingereza tunaita image. Image ni picha. Kwa Mungu alimtengeneza mtu kwa picha yake. Sasa sikiliza, kwa picha hizo anazoziposti Facebook hivi, mtu anakuroga. Bwana asifiwe. Mtu anakuroga kupitia picha. Sema Bwana Yesu, nguvu zangu zilizotekwa kupitia picha nilizoposti Facebook, Bwana zikamate leo. Iko hivi, unafungua biashara, unaenda unapiga picha, alafu biashara yako sio ya kutafuta watu wa mikoani, unatafuta nini? Shetani atakumaliza wewe. Tumia vizuri mtandao. Wewe unaamka asubuhi unasema nimelala na mume wangu kwa nani? Nini natuhusu sisi? Watakuroga. Shetani yupo, ngoja nikwambie, achana na ushamba, shetani yupo kazini mpaka leo. Sijui unaelewa? Shetani yupo kazini hivi tunapoongea hivi, shetani yuko kazini. Mungu akamuumba Adamu na Hawa. Maandiko yanasema Mungu akamuumba Adamu na Hawa, akawaweka kwenye bustani ya Edeni. Kazi moja ya Adamu aliyoifanya ni kulima na kuitunza bustani ya Edeni. Lakini siku moja Adamu akafanya kazi kubwa sana, akafanya kazi kubwa mno mpaka Mungu akaona huyu mtu anataka msaidizi, akamtengenezea Hawa. Sasa huyu mwanamke hakuja kumsaidia kufua, alikuja kumsaidia kuifanya kazi ya Bwana ambayo Mungu alikuwa amempa. Sema amen. Ukiwa na mke wako wewe kata kitunguu, mwingine akate nyanya, maisha yaendelee. Ukija huko anakutia moyo. Bwana asifiwe. Iko hivyo sasa. Sikiliza nikwambie, wakati uko kwenye bustani ya Edeni, shetani akamtafuta Hawa. Alipomtafuta Hawa, ngoja nikwambie, nimekwambia shetani ni mwivi. Shetani ni nani? Ni mwivi. Weka hapo hapo, weka nayo ni mwivi huyo. Angalia mkoba wako huyo, huyo ni mwivi. Shetani ana uwezo wa kujibadilisha kwa kila namna, na kila kitu kilichopo hapa tumepewa na Bwana. Shetani anachukua kuboresha tu. Maandiko yanakwambia Mungu akampa mamlaka binadamu ya kutawala kila kitu kilichopo duniani. Maana shetani hana kila kitu, hana, yani hana. Wewe unakuja kusemaje kwamba hii spika ya shetani? Sio ya shetani. Hii ni akili zetu tu Mungu katupa.
Ngoja nikwambie hivi, tunavyofanya mpaka leo hatujafika hata robo ya akili ambazo Mungu ametupa. Maana kwenye kizazi kinachokuja cha mtoto wangu wa mwisho wa mwisho wa mwisho wa mwisho atakuwa anashangaa hii speaker hiyo, anasema angalia watu wa zamani walikuwa wanahubiri kwa hii speaker. Eti baba alikuwa anashika hii mic hii alikuwa anaongea. Kwani zamani vilikuwepo visemeo? Visemeo vilikuwepo? Havikuwepo. Lakini tunajua kwamba Bwana iko hivi. Sasa shetani akatembea na Hawa kwenye bustani ya Edeni. Wanapiga story. Lakini wakati wanapiga story, hatujui walipiga story siku ngapi. Inawezekana 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, 100. Lakini dhambi ilikuwa haijatokea. Kumbe kupiga story na shetani lakini hujafanya dhambi. Kumbe shetani kuna watu hapa kwa anapiga nao story mdogo mdogo, anakuleta kwenye 18 ili tuje akumalize. Unaweza usije ukafikiria kwa sababu umeokoka shetani hakujui, anakujua. Na maandiko yanasema shetani ni mtumishi wa Mungu, anaitwa na Mungu na anaitika na anaenda kuifanya kazi ya Bwana. Soma kitabu cha Ayubu. Unanielewa vizuri? Sasa maandiko yanasema wakati kwenye bustani ya Edeni wanakwenda mpaka wanafika kwenye tunda. Maandiko yanasema dhambi ilikuwa haijatokea. Labda waliongea, kabla Eva, ili tunda la chakula nzuri, tamu, nyepesi, awe nzuri. Maandiko yanasema dhambi ilikuwa haijatokea. Akamuonesha, akamwambia unajua bwana, wewe wamekuzuia hiki na hiki, lakini ufanye hivi, hivi na hivi na hivi. Labda mimi nafikiri hata Eva aliichuma, alipolichuma akaanza kuliangalia, lakini dhambi ilikuwa haijatokea. Sema amina. Dhambi ilikuwa haijatokea. Upuuzi wa Hawa unakuja wa Eva mwenyewe hivi, maana yake akatamani kula na alikuwa amezuiwa kula. Alipokula tu dhambi ikatokea. Alipokula tu dhambi ikatokea. Unapokuwa kwenye Facebook, shetani huwa anakutamanisha mambo matamtamu. Wewe nikwambie, utandawazi una kila kitu. Nimekwambia hivi, mfumo huu unamwandaa mpinga Kristo baadaye kuja kutawala dunia. Maana yake unapokuwa Facebook, bwana, hawa wadada ni waajabu sana. Yaani unawasha data tu, wameshakuja. Twitter, yaani unaona wanajitokeza pale tu. Sasa wewe nikwambie kitu kimoja. Huko Facebook. Alafu kuna notification pale huwa zinakuja notification. Unaona notification inakuja. Unaona dada leo kijana wa ushoga, angalia kijana wa ushoga alikuwa anafanya. Hivi utaenda unachofanya, utaenda kuview. Si utaenda kuview? Ukiview pale kinatokea ni nini? Shetani anakumaliza akili zako moja kwa moja. Unaona kama ina madhara. Unaona kama iko hivi. Naweza nikaingia, unajiunga, unaingia kwenye group, unafanya. Watumishi wa Mungu walio wengi leo wametekwa kupitia simu walizonazo mkononi. Kwa sababu hata siku moja huwezi kumuona mtumishi anaenda gesti. Huwezi kumuona anaingia gesti. Sasa hivi mambo yameendelea. Kuna Taxify. Unaita taxi inatoka nyumbani kibububu, inakupeleka gesti kibububu, inakupeleka huko. Binti unayemtaka wewe kule vile paki hapana. Unakaa kwenye simu unamuona unacheza wapi? Sasa leo Facebook gesti fulani. Unasema anakupeleka unamwambia chukua chumba fulani. Na wewe malipo unalipa kwa njia ya cash. Kupitia Facebook, kupitia simu unalipa. Gesti inatolewa, unapiga picha, unaonyesha, unapiga taxi pale, unasema taxi niko hapa sehemu fulani, taxi inakuja inachukua, kisha kuchukua kibububu hivyo inakupeleka. Unakuja inaingia, unafanya dhambi, unamaliza, unaondoka. Unasema sasa mchungaji wangu guest. Mambo yanaendelea sana. Kuwa macho, hata mume wako kipindi jana alikuwa guest. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Piga pepo hiyo iliyoingia. Unakataa kupiga na kupiga wewe asubuhi ya leo. Sema Bwana Yesu. Piga pepo hiyo. Hiyo pepo inateka mume wako hiyo. Alafu wewe uchumi. Alafu wewe uchumi. Mume wako yuko busy sana anapotoka kazini anatumia simu. Ulishawahi kufuatilia anafanya nini? Mtu mmoja akawa anatoa historia yake anasema, bwana, mimi mume wangu nilikuwa naona anatumia simu sana, lakini nilikuwa sijui chanzo. Lakini kumbe ndiko alikokuja kupitia kujiunga kwenye ushoga. Na nikueleze hivi, hatuingii kwenye ushoga bila kujua rules zilizoko kule. Maana pale wanakuletea rules nyepesi ambazo wewe unaweza ukaingia. Sio, unaelewa vizuri? Yaani wanakupa vigezo vya kipekee kabisa ambavyo unaweza ukaingia. Sasa iko hivi, sisi tumetengenezwa kumtangaza Yesu Kristo popote pale, hata kwa utandawazi. Bwana asifiwe. Mara ngapi umechangia PTM TV kusudi wairushe injili ya Bwana? Mara ngapi? Au unaona ni kitu tu kimejitokeza? Na kati ya vitu ambavyo vina gharama ni teknolojia. Kamera ndogo ambayo inauzwa shilingi milioni 5. Maana sana kutengenezea ugumu tuweze kuitangaza injili. Lakini unapojiunga Freemason wanakupa kila kitu cha kutangaza. Eti unafungua. Yaani wewe unafungua Facebook kuanzia baada ya text unaanza kuview mpaka mwisho, ndipo utakuta tangazo la mkutano. Ndipo utakuta Utakuta mganga kutoka China, utakuta mganga sijui nini. Kama waganga ni wajabu. Yaani mganga anakuambia nina mvuto wa wateja, alafu baadaye anabandika mabango kutafuta wateja. Si ajabu huyu? Sasa yeye wateja wake wanamshinda, alafu anakutafuta wewe kwa mabango. Maana ukienda na wewe utakuwa huko huko. Haleluya. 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 Sikiliza nikwambie, ukikaa kimya hivyo hivyo, teknolojia, unajua kutumia teknolojia kwa ajili ya Bwana, na Bwana anafanya kupitia teknolojia. Kwani nikumbushe, kumbuka mkanda wa Yesu. Na nakumbuka ile filamu ya Yesu. Na naijua. Unaona waijua? Unaona waijua filamu ya Yesu? Teknolojia ile imetumika. Na wewe nikwambie, kupitia ile filamu watu wengi wameokoka na wamemuona Bwana. Kama hujui huwezi kusema amina. Kupitia ile filamu wengi wameokoka na wamemuona Bwana. Sema amina. Maana kuna watu waliwekeza kwenye ile filamu. Kama hujui ile filamu utashangaa. Yule sio Yesu aliigiza ili kusudi akupate wewe uende mbinguni. Ndivyo hivyo hata shetani anaigiza ili kusudi akupate wewe uende mbinguni. Unajua kazi ya mtu wa ajabu ni Mwafrika. Mwafrika anaamini sana vitu vya kule vya magharibi, lakini ndio vinavyokuja kutuua. Kama hujui kama Afrika ndio kuna baraka na Bwana anaweza kuja kunyakua akaanza kushukia Afrika. Ngoja nikwambie hiyo hivi, wakati Yesu anazaliwa alikimbia Misri, wapi? Si Afrika? Si Afrika? Maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, wake wakamkataa, akakimbilia Misri. Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza kubeba msalaba wa Yesu wakati anaingia Golgotha alikuwa anaitwa Simeoni Mkirene. Maana ya Mkirene ni mtu wa Libya. Si Afrika hiyo? Si Afrika hiyo? Sema Bwana Yesu, ukishuka unikute Afrika hapa hapa. Afrika imebarikiwa, hata wale wako magharibi wanaipenda Afrika. Unafikiria Afrika haijabarikiwa? Huko hapa hapa. Haya mavipodozi unayofanya yanatoka huku kwetu. Ila tu kwa sababu hatujawa na ile hali ya kujua kwamba Bwana anaipenda Afrika, ndio maana tuko hivyo hivyo. Sasa hivi wanatuletea mambo ya ajabu, wanasema hivi, eti wanasema hivi, ukikubali ushoga utapokea misaada ya kutosha. Unakubali kupokea msaada? Unakubali kupokea msaada? Msaada wetu ni Yesu Kristo popote pale. Msaada wetu ni Yesu Kristo popote pale. Maana uchumi wetu utapanda tutakapomuita Bwana Yesu. Elimu yetu itapanda tukimuita Yesu. Bwana asifiwe. Wewe usiogope, maana siku kama hizi, sikiliza, maandiko yanasema siku za mwisho elimu ya watu maarifa yataongezeka sana. Kuna vitu huwezi kuvikataa kwa sasa hivi kwa sababu mambo yameandikwa. Kipindi cha Nuhu, Nuhu alikuwa na uwezo wa kuzuia gharika, ila Nuhu alikuwa na uwezo wa kuwaambia watu waingie kwenye safina, kwa sababu gharika ilikuwa imesharatibiwa tayari. Tunanielewa? Unanielewa? Nuhu alikuwa na uwezo wa kuzuia gharika. Nuhu alikuwa na uwezo wa kuambia watu tuingie kwenye gharika. Kilichoandikwa mbinguni na duniani kimeandikwa, hakuna awezaye kufuta. Sema amina. Na Bwana ameandika atatuficha wakati wa shida zetu. Niliwahi kusema hapa, sisi Wakristo wakati tulipokuwa Misri, wakati Bwana anampiga Misri Farao kwa mapigo yale 10, kwa mapigo 10, unafikiri wana wa Israeli walikuwa wapi? Wakati Bwana anampiga Farao kwa mapigo 10, wakati maji yanabadilika yanakuwa damu, wakati kila kitu kinabadilika, mengine vinakuwa chumvi, mengine vinakuwa chawa, unafikiri waliokuwa wanamwamini Mungu hao walikuwa wapi? Kulikuwa kuna mji mmoja unaitwa mji wa Gosheni, ulikuwa katika nchi ya Misri, na katika ule mji hakuna tabu yoyote iliyoingia. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiwa hapa Tanzania, kama kuna ubalozi wa nchi yoyote, inawezekana ikawa Ujerumani, ikawa Australia, ikawa nini, kama kuna vita yoyote imetokea, ruhusiwi kupiga risasi kwenye ile ubalozi. Maana ukipiga risasi kwenye ile ubalozi, umevamia ile nchi nyingine. Bwana asifiwe. Sasa wewe unapokuwa hapa duniani, wakati ile tabu itakapokuja, mpinga Kristo atakapokuwa amechukua ile mfumo wake wa utandawazi, sisi tutakuwa katika mji wa Gosheni. Unaitwaje? Umetunza Wakristo. Bwana asifiwe. Mji huo umetunza Wakristo. Usiogope, maana Bwana atakuwa upande wako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nimekwambia amina inapokea kile ambacho unakikubali. Sema amina. Amina inapokea kile ambacho unakikubali. Kama usemi amina, maana yake kuna pepo limeingia kupitia utandawazi. Nalimo. Nalimo. Sema toka. Sema toka. Toka. Pepo uliyeingia kupitia utandawazi.
Sasa hivi nimekwambia wachawi na shetani amebadilika sana. Sio shetani yule wa zamani. Na hapa mtu anaweza akaja akahubiri asubuhi mpaka jioni usimuone mtu pepo linatoka. Maana yake iko hivi, maandiko yanasema yule mtu mfupi Zakayo alitaka kumuona Yesu. Yamkini Zakayo alitembea kokote kule mpaka siku akamkuta Yesu yuko njiani, akaamua kupanda juu ya mti. Yamkini umeenda furahisha kwenye mikutano mingi lakini bado una pepo. Si unasikia? Umeenda Bongo kwenye mikutano mingi lakini bado una pepo. Na kule Yesu hawezi kupata. Unatakiwa mpate Yesu akamwambia Zakayo, shuka leo nitaingia nyumbani mwako. Kubali leo Yesu aingie ndani mwako. Bwana asifiwe. Maanake Yesu asipoingia ndani mwako, nafikiri Yesu alikuwa anashindwa kutoa ile Zakayo, lakini alimwambia nataka leo niingie nyumbani mwako. Mkaribishe Yesu asubuhi ya leo nyumbani mwako. Bwana asifiwe. Sema amina. Yesu aingie kwako leo. Sema amina. Yes, kuna mtu anashangaa shangaa Yesu anaingiaje nyumbani kwangu? Yesu asipoingia nyumbani kwako, huo mfupa wa nguruwe ulioweka juu mchungaji hawezi kuja kutoa. Unatakiwa utoe wewe. Yesu asipoingia nyumbani mwako, huyo mwanaume wako huyo na hiyo virisi vinavyokaa mnapikilishana pikilishana pale, havitatoka mpaka Yesu aingie nyumbani mwako. Sema amina. Hey, wewe unakataa, lakini hapo unajua kabisa kwamba pale chini ya mto nilichukua kichaga nikakitoa kule kwetu nikakiweka, kipo kinanilinda. Maana yake nimetoka sijaona sema naenda kanisani, lakini naamini kabisa. Unajua Wakristo wa sasa hivi ni watu wa ajabu sana. Kristo anasema hivi, jisaidie na Mungu atafanyeje? Sasa wewe unaweza ukajisaidiaje sasa? Wewe unaweza ukajisaidia. Wewe unajisaidia toilet tu kule. Sio huku. Huku Bwana anakuwezesha mwenyewe. Bwana hawezi kusaidiwa na mtu yeyote. Ndio maana maandiko yanasema tumepewa mamlaka, mamlaka. Na ndio maana tunakosea katika maombi. Maanake kama unaomba na hujajibiwa, jua kuna vitu vingi. Hujui kuomba na unaomba vibaya. Wewe umepewa mamlaka ya kutoa pepo, alafu unaanza kufika kwa pepo, Mwenyezi Mungu naomba usaidie ili pepo liondoke. Liondoke wapi wakati mamlaka unayo? Wewe unatakiwa, Biblia ya Kiingereza inasema tumepewa mamlaka ya kuforce out, kuforce out, maana yake kulitoa nje kwa jina la Yesu. Hautakiwi pale kuanza kumuomba Mungu, kama Mungu afanyeje? Mungu aishakuwekea mamlaka. Maana yake unaweza kusema pepo toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na pepo linatakiwa likutii liondoke. Ndio maana leo unamkuta Mkristo yupo anaomba, anamnyang'anya shetani ufunguo, na kunyang'anya, na kunyang'anya ufunguo, na kunyang'anya. Unamnyang'anya ufunguo gani wakati Yesu kaisha kwenda kaishachukua ufunguo? Wewe unamnyang'anya ufunguo gani huo? Wakati Yesu maandiko anasema alikwenda mpaka kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo. Alafu unamkuta Mkristo wa leo na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, asubuhi tena ananyang'anya ufunguo. Unanyang'anya nini? Maana unanyang'anya baraka zako wewe mwenyewe. Kuna wakati wa kumwita Bwana akusaidie mambo yako, sio wakati wa kumwita Bwana. Kuna vitu vilishawahi kutendeka na viwezi vikarudi nyuma tena. Bwana alishakuokoa, si unanielewa? Tuna siku ya Pasaka inakuja, Bwana alikufa, sisi tunaadhimisha mambo yalishawahi kutokea, lakini tunakiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, na hakuna jambo lolote linaloweza kututenga na upendo wa Bwana. Sema amina. Sema amina. Maana hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Bwana. Utakuta wengine wanahangaika, wengine wanahangaika, sasa hivi wengine wanaweka mpaka mitende, wengine wanaweka mpaka mitende, maana wanataka kuwasilisha. Bwana nikwambie, ukisoma theology vizuri, wanakwambia ile mitende ilikuwepo wakati Yesu anapita, walimtandikia mitende. Sasa kama hujasoma Biblia, mitende kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo watu walikosa maua wakatoa tu hata maparachichi. Nafikiri kama wangekutana na maparachichi yalikuwepo, sasa hivi tungekuwa tunachukua maparachichi tunaweka hapo mlangoni. Tusikupotezee muda. Wewe mkiri Bwana Yesu kwamba alikufa msalabani kwa ajili yangu. Sema amen. Yesu yuko hivyo hivyo jana na leo. Wale wenzetu wanapotaka kwenda toilet au wanapotaka kwenda kule bafuni, wana majini wanayaita. Limlinda anapoingia bafuni. Bafuni kuna majini. Wewe sikiliza, bafuni kuna majini na chooni kuna majini. Ndio kusikia watu wanakufa wakiwa chooni. Kaenda chooni kaaga, anaenda anafanya majini, anabaki hivyo hivyo. Mnafungua mlango, oya toka basi foleni imejaa, toka unasukuma unakuta yuko hivi hivi. Chooni kuna mapepo. Wale wanaita majini ya kwenda kuwalinda bafuni. Watu wengi wamekufa kwa kuteleza bafuni. Unateleza na unakufa.
Nataka nikwambie shetani ana teknolojia kubwa mno, na shetani anakuwa kadri teknolojia zinavyozidi kukua. Wewe usipokuwa na kujisomea atakumaliza. Watu wanateleza bafuni, lakini sisi sasa hivi hatuingii bafuni kwa kuliita jini, maanake Yesu yumo ndani yetu. Tunapoingia bafuni, Yesu anatulinda moja kwa moja. Si unanielewa? Yes. Maandiko yanaposema hivyo, si kwamba Yesu eti tunamwacha, hatumwachi. Paulo anaposema jitenge na dunia hii, sio kwamba utaenda wapi? Utaenda, unataka kufa. Sio kwamba jitenge na dunia hii, jitenge na tabia za dunia. Jitenge na tabia za dunia. Sasa kuna hiyo kweli nyingine nilikuja nikakutana nayo, nasema jitenge na dunia. Jitenge na dunia. Niko aliendi kanisani, nimekaa. Maandiko yanasema jitenge na dunia. Sasa nikamwambia, wewe jamani kichaa, jitenge na dunia kuliko ni wapi? Hapo unaposema kwenye kutani wapi? Si duniani. Hapo si duniani. Maandiko yanasema jitenge, lakini tujitenge na tabia za dunia. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Yes, unaposema amina, Bwana anafanya deliverance asubuhi ya leo. Bwana anafanya deliverance kubwa. Ngoja nikwambie, kuna vitu hujawahi kuvijua kama vinaendelea. Nimekuambia mkanda wa Yesu umeokoa watu wengi sana. Na unapotokea ukachangia huduma za mitandaoni, kuna watu wanabarikiwa wengi mno. Na watu huko wanatoa shuhuda nyingi za kutosha kupitia mitandao. Lakini Mkristo wa leo amenyamaza kimya. Amenyamaza kimya. Hajui kama mambo yanapobadilika ndivyo na dunia inapobadilika. Usije ukafikiri kubadilika kwa shetani na teknolojia. Teknolojia inaligusa kanisa kwa 100%. Nakubali ukatae, Biblia za kwenye simu zimekuwa chakachuani, zimechakachuliwa. Unaposoma Biblia ya kwenye simu kuwa makini. Maandiko yanasema hivi, angalia kwenye Biblia. Kuna maandiko yanasema hivi, Yesu akamwambia yule mtu, imani yako imekuponya, beba godoro lako uende. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mtu, imani yako, beba mkeka wako uende. Biblia inasema Yesu akamwambia yule mtu, beba taulo lako uende. Maana utakuja kufika wakati tunakutana, Biblia inasema beba mshumaa wako uende. Au beba blausi yako. Lakini kweli kuitwa hivi, mkeka na godoro vina tofauti, vina tofauti. Mkeka na godoro vina tofauti, vina tofauti. Mkeka, godoro na taulo vina tofauti, vina tofauti. Kwa makini unaposoma Biblia, maana shetani anatengeneza mfumo. Ngoja nikwambie, simu zote zinazotengenezwa zinatoka kwenye mataifa makubwa ya chini, na mataifa hayo ndio yamewekwa kuja kumpokea mpinga Kristo. Juzi kama umeona, Brazil walikuwa wanazimisha mambo yao, yule Mungu wao yule, na wanamtangaza, na walichokuwa wanakifanya, wanaanza kufanya installation ya kwenye mtandao, wanamtangaza huyo Mungu wao, lakini bado walichofanyia ulimuona. Wakristo tumekaa wapi mpaka Yesu wakati Yesu amekupa maarifa ya kumtangaza na kumtetea popote ulipo? Wewe umekaa wapi? Wewe umekaa wapi? Eti unakuta Kristo anasema, jamani dunia hii imeelekea sasa hivi. Imeelekea wapi? Wewe una simu na wewe uchukue simu uanze kusema hiyo kweli kwamba hapa watu wanapotosha jamii. Kwa hiyo usiseme. Unakuta Wakristo wamekaa tu. Leo inatokea hivi kitu la ajabu alafu linaidhihaki Biblia. Biblia lingine linaikanyaga, lingine linasema Biblia ni kaburi, lingine linaenda linaikojolea, lingine linaipeleka chooni. Alafu Wakristo wenye waliopewa dhamana kubwa mpaka maaskofu wakubwa wanashindwa kuongea. Wanashindwa kuongea. Unamtangaza Yesu nani? Ndio maana nimekwambia tunatakiwa kuishi kwa mfano wa Mungu, kuongea kwa mfano wa Mungu, kuongea kwa mfano wa Mungu, kunena kwa mfano wa Mungu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Bwana. Wewe unafanya kwa mfano wa nani? Wewe unafanya kwa mfano wa nani? Yesu amekupa maarifa ya kwenda chuoni, ukajifunza, ukaijua Biblia, ukaijua maandiko, ukaijua iliyo kweli. Alafu tunakutana kiaza mmoja anasema Biblia ni kaburi. Alafu wewe uliyepata maarifa ya kusaidia jamii umenyamaza, unasema Mungu amen. Wakristo wale wako kwenye hivi vita vya Yesu si vya damu na nyama, watakumaliza. Watakumaliza. Tumia akili yako ya kawaida. Na maandiko yanasema Mungu ametupa akili Yanapungua. Ndio watu wanakwambia wewe ambaye hujaoa, oa leo. Oa leo, unaweza ukafa hujaoa. Nikwambie kama umefikisha miaka 25 hujaoa, Mungu akusaidie uoe leo, uzae leo. Maana yake hivi, utakapokuwa unafikisha miaka 50, mtoto wako ana miaka 25. Sasa wewe una miaka 25 utaoa leo, mtoto wako hautazaa leo. Anza kula good time. Utazaa una miaka 30. Mtoto wako wa kwanza anafikisha miaka 30, wewe una 70. Analeta madaftari ya shule unaangalia. Sasa unasubiri nini kuoa? Sema Bwana Yesu, nipe mchumba wangu leo. Nipe mchumba wangu leo. Uoe Bwana. Uoe Bwana. Maandiko yanasema mwanaume ataishi na mwanamke kwa akili, maana kama hujaoa hata akili hamna. Maana kama hujaoa akili hakuna mkichwa. Ukiona mtu ameweza kuishi na mwanamke mwaka mzima mitatu akazaa wakaendelea, mwanaume ana akili. Alafu wewe unatuambia hutaki kuoa. Yaani wewe unasema hutaki kuoa, nasubiri, unasubiri nini? Una akili. Oa. Na maandiko yanasema apataye mke apata kibali mbele za Bwana. Hizo biashara zako zitaenda tu. Na Bwana mwingine ameshindwa kukufungulia. Unajua iko hivi, maisha siku hizi yanaenda kasi. Alafu binti, usisubiri maisha, maisha sasa hivi ni mafupi mno. Unapotongozwa kubali hapo hapo, mwambie shilingi ngapi? Mwambie shilingi ngapi? Hapo hapo. Tukomboe mambo, mambo yanaenda kwa wakati. Sema amina. Sema amina. Yes, unasubiri nini? Unaenda kuangalia nini? Unaenda kuchunguza nini? Unaenda kuchunguza papai? Unachunguza papai. Hebu nichunguze. Muda umekwisha. Yesu anakaribia kuja kulichukua kanisa. Sema amen. Na mbinguni hakuna kuolewa wala kuoana. Kuna raha utazikosa. Sema hivyo. Kuna raha utazikosa, nakwambia. Waulize waliooa wanapata nini? Dunia inakwenda kwa kasi kubwa. Kadri dunia inavyobadilika, na Kristo unatakiwa ubadilike leo. Sema leo nabadilika leo. Sema leo nabadilika. Badilisha mtazamo, acha kuishi kizamani zamani bwana. Naishi kizamani zamani, utandawazi umekuwa sasa hivi. Unakaa kimaskini maskini, unawaza kimaskini maskini, unatembea kimaskini maskini. Wakati tunapoelekea, maandiko yanasema tutakuja kuwa na sarafu moja. Jenga uchumi wako mapema. Tengeneza maisha yako mapema. Juzi nilikuwa naona China wameingia makubaliano na Urusi wa kutumia sarafu moja. Hizi ni zama za mwisho. Hizi ni zama za mwisho. Na tunateseka kwa sababu Wakristo wengi hatusomi maandiko. Tunakaa nayo tu. Mtu Biblia anaifungua siku ya Jumapili. Tunaifungua siku ya Jumapili. Shetani ni wa ajabu, na shetani anakutafuta wakati ambapo una shida. Shetani anakutaka wakati ambapo una shida. Kwenye giza, kwenye giza ndipo shetani anapokukamatia. Maandiko yanasema Yesu alipandishwa nyikani siku 40 wakati anafunga, lakini shetani akamsubiri. Maandiko yanasema alimsubiri pale mpaka shetani Yesu aliposikia njaa. Kwa nini hakumjaribu wakati Yesu ameshiba? Ushawahi kujiuliza? Shetani alimsubiri mpaka Yesu alipohisi njaa. Sio kwamba alimsubiri Yesu mpaka alipokuwa ameshiba. Alisubiri njaa. Wakati una njaa ya mchumba ndipo shetani anapojitokeza na kuletea mchumba. Huyu hapa yuko Facebook anatafuta mchumba. Lingine linaandika nipo Kigoma kwa namba zangu hizo hapo natafuta mchumba. Unaona kuta kapiga hivi kabisa. Alafu anakutamanisha mpaka anajua dunia inataka, anaweka hivi. Kwa nini asiweke hivi mbele? Mwambie aweke mbele uje uone. Ndio maana ukichelewa kuoa vizuri vinaondoka. Utakuja kuoa, si unasubiri yenye trekta huku. Unasubiri wenye trekta huku, wenye masemitrela huku. Wanadamu wao. Sema Bwana Yesu, nipe mke mzuri. Hata kama ana semitrela, maisha yataenda tu. Ni mradi upate mwenye akili. Maandiko yanasema hivi, ukisoma hiki kitabu cha Timotheo kinasema hivi, basi wewe mwanangu uwe hodari katika Kristo Yesu. Uwe hodari katika Kristo Yesu. Ndio maana nakupigia kelele. Mkristo unasikia habari ya Yesu inagushiwa, wewe upo tu. Kwa nini uko kanisani? Yesu atatetewa na nani? Yesu atatetewa na nani? Pokea nguvu ili kusudi ukamshinde shetani kule duniani. Na Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka atakapokuja yule Bwana atakayewapa Wingi sana. Mateso yale yamepunguzwa kwa spidi. Ukienda Israeli wanakuambia alipigwa mno. Yule bwana alipigwa mno. Unajua Israeli kuna watu wale. Unajua kuna watu Israeli bado kuna watu Yesu wanamuona kama mwana marunde. Kama mwana marunde yule aliyekuja. Sisi tunakwenda kule unakutana kule wanaambia, una nani Yesu? Yule kwa mzee pale yupo. Alipigwa mno. Na wakikupeleka kule ambapo Yesu alitesewa, aliteswa mno. Lakini alikuwa anateswa kwa ajili ya nani? Si ya kwako. Maandiko yanasema Mungu aliona dhambi imekuwa kubwa duniani, akaona mtume nani? Yesu akasema nitume mimi kwa ajili ya watu wangu. Lakini wakati anakuja baba yake akamwambia, unakwenda duniani? Utapigwa. Akasema nitapigwa, ndio nitapigwa. Haya nitapigwa. Utapigwa. Akasema yeye anakwenda nitapigwa. Na akamwambia utakufa na kufa na utafariki. Maana yake watakuua, lakini Yesu alisimama kukutetea. Sema amina. Lakini Mungu alipoona Yesu kasimama, mtoto wake kasimama, akamwambia utakapokufa siku ya tatu nitakuja kukufufua. Sema amen. Yesu alichukua dhambi zetu. Na Yesu wakati yuko pale msalabani, maandiko yanasema Yesu alilia, Mungu mbona umeniacha? Ushakutafakari kwa nini Mungu alimwacha Yesu? Yesu, Mungu hataki dhambi. Wakati Yesu alipokufa alibeba uchovu wako, akabeba umaskini wako, na Mungu yeye na dhambi haviendani kabisa. Akajitenga Yesu ateseke kwa ajili ya dhambi zako. Ndio maana Mungu alikaa pembeni, maana kila kitu kilimfuata, umaskini wako ulimfuata, shida yako ilimfuata, kila kitu kilimfuata, na Mungu akakaa pembeni, kwa sababu Mungu sio mtu mwenye dhambi, na ni mtakatifu milele. Na Mungu kama alivyomwambia kabisa, kuja nikuchukue. Siku ya tatu akamchukua. Bwana asifiwe. Siku ya tatu chukua. Na sisi tunatembea kwa namna hiyo tukiamini kwamba Yesu yupo kwa ajili yetu milele na hatotutenga kamwe. Ni kitu gani kinachoweza kunitenga na upendo wa Bwana? Tunakuja kukiona hapo siku ya tarehe 9. Tunaazimisha Yesu alikufa msalabani na alipigwa kwa ajili yetu. Lakini ngoja nikwambie, usipomwamini Yesu na ukatembea na Yesu, hautakuja kuipinga na kuikwepa siku za mwisho. Siku za mwisho ni hatari sana, ni hatari mno. Na maandiko yanasema kila kitu kitabadilika, kila kitu kitabadilika. Yamkini ulikuwa unafanya kila kitu kitabadilika na utapata ugumu, utapata ugumu wa maisha. Sasa mkubali Yesu. Ndio maana nakwambia Wakristo wengi wameungama dhambi zao, hawajatubu dhambi zao. Wakristo wengi wameungama dhambi zao, hawajatubu dhambi zao. Unapokuja hapa tunakusanya sala toba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mwenye dhambi, naomba leo, naomba leo unisaidie, unisaidie, kaenda kakarudi. Hapo ni sawasawa na mtu anayemkamata leo ni shoga, alafu tunamfunga. Tukimfunga amekiri kwamba mimi ni shoga, ndio tumemweka ndani, ametumikia kifungo chake cha miaka 5, lakini mtu hajabadilika, hajabadilika kwa shoga, lakini hata kwa gerezani anafanya ushoga, hajabadilika. Wewe unabadilisha kwa sababu hiyo. Kuungama ni kukiri mbele za watu, lakini kutubu ni kubadilika. Maana unabadilisha mtazamo. Wewe umetubu wewe? Hujatubu, wewe umetubu. Hawasemi amina kwa sababu hajatubu. Wewe umetubu. Kuna watu hawajatubu hapa, wameungama tu, wameungama. Badilika. Bado kuna mtu ni mwizi, anaiba, anaiba. Muombe Bwana akupe uwezesho asubuhi ya leo, akupe nguvu ya kutumia vizuri simu yako, akupe nguvu ya kutumia teknolojia yako vizuri. Alafu wewe nikwambie, watu wanaozitumia teknolojia ni waongo watatu. Wawe ni mafundi, wawe ni mafundi magari, wawe ni mafundi cherehani, wawe ni mafundi simu, ni waongo, ni waongo wamepitiliza. Wawe producers wamepitiliza, yaani ni waongo. Maana sasa njoo baadaye, sasa njoo baadaye, sasa sijaikata, unajua nimekata kidogo, njoo baadaye. Mbingu itasoma namba. Teknolojia inakuja kukufanya uwe mzembe, wakati teknolojia imekuja kukufanya uwe mwepesi. Na kupitia teknolojia watu wengi wamekufa. Watu wanauawa kwa visemeo hivi hivi. Kipindi fulani Nyerere aliwahi kusema alitewa sumu kwenye microphone. Alitegewa sumu kwenye microphone. Hiki kisemeo, teknolojia inakufa. Kanisa limeingiliwa. Kuna vyombo vya kupiga muziki hapa.
Kuna watu tunawaweka makanisani kwa sababu wana ujuzi wa kupiga chombo cha muziki, lakini hajatubu, anatumika kama chambo cha kumleta shetani kanisani. Na kwa sababu tuna ujuzi, sisi tunataka tusikie gitaa, lakini lile tulilolileta hapa kupiga ni wakali kubwa la shetani, halijui chochote. Na kanisani wameingia, na wakishamaliza wanalilipa, wakishalipa linachukua zile pesa linapeleka kwenye chuma ulete, chuma ulete inakuja inaingia kwenye sadaka. Tukitoa sadaka, kwa sababu kanisani hakuna wana maombi, sadaka zote pyui zinaondoka. Jamani, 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 tuwape wafundi vyombo wetu hela, tunalipa linaenda. Kwani unasemaje? Ni makanisa mangapi wapigaji wa vyombo kutoka Villa Park wanapiga kwenye makanisa yetu? Hamjawahi kuona? Wanapiga kwenye madisko ya dunia kule. Unakuta kabisa liko linapiga, liko na mwanamke lingine, linapiga, linapiga, alafu kesho linakuja unalikuta liko kanisani tena limekaa. Hey! Hey! Sema Bwana Yesu, nipe macho ya kuona. Juzi tulikuwa Kahama, dada mmoja anakiri kwamba akataka kuoa, anataka kuolewa, anataka kuolewa. Alipotaka kuolewa, yule dada kile alichokuwa anatakiwa kukikiri kilikuwa kwenye njia ya simu. Kwa njia ya simu. Mchungaji anasema, Bwana, leo ni wali, leo ni wali. Hebu rudia maneno haya. Akawekewa kwenye simu. Mchungaji anasema miaka hii, wakampa simu mchungaji yake. Yule dada anasema, sema mimi nimekubali, sijakubali kuolewa na fulani. Haya, rudia, mimi sijakubali kuolewa na fulani. Anamkataa aliyeko pale. Mchungaji anamwomba simu, hebu nipe simu hii niangalie. Mchungaji anakuta maneno ni yale yale niliyo, mbona nimeandikwa nimekubali? Alafu akimrudishia dada, dada anasema mimi nimekubali. Dada, hebu soma tena. Dada anasema mimi sijakubali kuolewa na fulani. Hey. Mchungaji anasema sasa jamani, hivi wali tunakula tuli? Maana si unajua mambo yakishakuwa hivyo, kumbe yule dada kuna kitu anapokea kwenye kioo cha simu, pale pale kinabadilisha ufahamu wake, pale pale kinabadilisha ufahamu wake, kinabadili ufahamu wake. Mpaka mchungaji akaamua kutangaza kwa mamlaka aliyopewa, kama yuko binti anaweza kuolewa na huyo kijana hadi afunge ndoa. Likajitokeza dada mmoja likaja kufunga ndoa. Kesho tunakuta yule mdada amekufa, amejing'ata na ulimi, yuko chumbani. Maana kuna mapepo yalikuwa yanaingia wakati anasoma, alikuwa haoni chochote. Lakini wakiondoa ile simu, wakimwambia rudia, wakimpeleka nje anakubali. Akiingizwa ndani anakataa. Mpaka mchungaji akasema nendeni na wazazi wake kule nje mkaongee naye vizuri. Lakini yule dada akiingia ndani anasema mimi sijakubali. Hujakubali? Sijakubali. Na ngoja nikwambie, tulishangaa kwa sababu send off ilikuwa imefanyika, gharama zote milioni 7 alikuwa ametoa dada. Maana alikuwa na uchu wa kuolewa. Alikuwa na uchu wa kuolewa. Lakini alibadilishiwa binivu. Sio, unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Teknolojia imekuwa kubwa, nimekwambia kwa kutumia picha. Kwani hujai kuona? Hujai kuona? Unataka kumwombea mtu unatumia picha na deliverance inafika. Hujai kuona? Na shetani anakumaliza kwa picha hizo unazoposti kila wakati hazina maana. Anakumaliza. Mtandao upo kutusaidia kurahisisha mambo yetu yaende, sio kurahisisha mwili wako uende. Sema amina. Mtandao upo kurahisisha wewe, unarahisisha mambo yako yaende. Huko ukifika huko bali teknolojia imeongezeka sana. Sasa hivi dunia tunakuja kuwekewa chip kwenye mwili. Na ile chip utakuja kuwekewa, kila mtu atakuwa anatembea na chip. Kutakuwa kuna passport tena kwenye uwanja wa ndege. Maana ukifika unachukua ile chip unaweka, wanakutazama, ndio passport yako. Hautaweza kusafiri, hautaweza kununua, hautaweza kuuza kwa bila kuona ile chip. Na ile chip itakuwa na gharama. Kama hujatafuta hela utapigwa. Tengeneza maisha yako mapema. Bwana amesema nitabariki kazi za mikono yako. Bwana asifiwe. Mara ngapi umebariki mkono wako? Mara ngapi umebariki mkono? Kuna nguvu kwenye mikono, sio kuja hapo unaombaomba tu alafu usipende kutumia mikono ovyo ovyo. Mambo mengi yanakwenda kupitia mikono. Yesu alipofufuka, kitu cha kwanza kuonesha wanafunzi wake kusudi wakubali kwa mkono. Anaonyesha ng'ombe hivi, angalia alama kwenye mikono yangu. Mkono una nguvu. Mkono una nguvu. Sio unatoa tu mikono ovyo ovyo, watakuroga. Watakuroga. Hamjawahi kusikia kuna watu wanatazama hizi alama hizi? Na hicho kipindi kilikuja kwa wanatafuta M, wenye M. Hamjawahi kusikia? Kunja mikono yako iweke vizuri kwenye mfuko wako sana. Watakuroga. Maisha yamebadilika na shetani amebadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Una pepo wewe sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema.
Hebu shika simu yako nikwambie. Shika simu yako. Wewe ambaye una smartphone, shika simu yako. Shika simu yako vizuri. Kuna watu hawajui, yaani kuna watu hawajui. Kuna mhubiri mmoja aliwahi kuja hapa Mwanza na kila mkoa anakofika anasema shika simu yako, washa tochi. Unamjua? Nguvu iliyo kwenye mtandao.
Hujajua nguvu iliyo kwenye utandawazi wewe. Hujajua nguvu iliyo kwenye utandawazi. Utakapoyasoma
Soma haya utashiriki katika chochote. Sema amina. Shika simu yako hapa nikwambie utakachofanya leo. Kuna vitu vimeingia kwenye simu yako na wewe hujui. Na wewe hujui kama vinaingia. Na ndio maana maisha yako. Shika simu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ye. Kwa sababu gani? Simu ina mapepo. Simu ina mapepo. Nyanyua hii simu juu. Nyanyua kabisa. Hata kama una kiswaswadu, wewe nyanyua tu. Na Bwana atafanya. Na kama hauna hapa Bwana atafanya. Sema Bwana Yesu, kupitia simu hii. Oh, haleluya. Simama juu. Simama juu. Uone Bwana anapoenda kufanya muujiza leo kupitia hayo mambo unayotumia. Na kuanzia leo utakuwa wa kwanza kuchangia kazi ya Mungu iendelee kwa njia ya mtandao, kwa sababu mpaka sasa tuko kwenye mtandao, tunaitangaza injili iliyo kweli kupitia mtandao, ili wote walio mbali waweze kuelewa kwa nini tunahubiri Yesu. Sio, unanipata? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sema Bwana Yesu. Haleluya. Kuna watu hawajaelewa kama Yesu yuko hapa. Sema Bwana Yesu. Unaposema kwa nguvu zako ndipo Yesu anafanya deliverance kwenye maisha yako. Wewe usijifanye unanifahamu mimi, wewe unijui. Wewe unijui mimi. Usije ukataa kusema sababu unanijua. Wewe unijui, unajua nilizaliwa wapi mimi? Wewe unajua nilizaliwa wapi? Kubali ninachokuambia. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakataa. Nakataa mapepo. Mapepo. Laana. Laana zilizoingia kupitia simu yangu kwa kutazama, nikadanganywa, nikajua ni kweli, nikajua ni kweli. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kuna watu sasa hivi wamejiunga na Freemason baada ya kuonyeshwa mahela kwenye simu kwamba ukijiunga huku utakuwa na hela nyingi sana, na baada ya kuingia wanajikuta wao ndio wanatakiwa kuwa hela, wao ndio wanatakiwa kuwa hela. Ukiingia kule mtoto wako ndiye anayetakiwa kuwa hela, lakini walitazama wapi? Kwenye simu. Kuna watu leo tunapigana na mashoga kwa sababu walitazama kwenye simu, wengine walitazama kwenye kompyuta, wengine walitazama mikanda ya ajabu. Kuna watu leo ndoa zimevunjika kwa sababu ya simu. Maanake mwanamke ana vichenchende kwenye simu zake, na simu zimeharibu ndoa nyingi, simu zimeharibu ndoa nyingi. Na ndio maana ukimwomba mume wako simu hakupi, hakupi, na akikupa anakuhesabia dakika, si umemaliza, si umemaliza kutumia, si umemaliza kutumia, nipe simu yangu. Sijui unanielewa? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo namkataa shetani, namkataa shetani. Hivi kuna watu hapa leo, maana anapotamka naisikia sauti yangu iko pekee na Bwana anataka kuhudumia. Sema Bwana Yesu, namkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Ninakata kila mawasiliano yaliyoingia kwenye mwili wangu kwa njia ya simu, kila mawasiliano yaliyonisababisha nikose raha, nikose ujuzi, nikose maarifa. Yesu ni wa ajabu na anafanya deliverance leo. Kuna mtu anapokea simu na anazimia hapo hapo. Anapokea simu na anazimia. Anapokea simu na anazimia. Mimi nimempoteza rafiki yangu, alipokea simu akawa kichaa hapo hapo. Simu zinapopigwa usipende kupokea simu usizozijua. Nyingine zinakunenea maneno yanabadilisha ufahamu wako. Na usipende kumsikiliza mtu usiyemjua. Mwingine anabadilisha ufahamu wako kupitia sauti inayoingia kwenye masikio. Simu zimepoteza wengi na shetani amevuta wengi kupitia simu. Sema Bwana Yesu, nakataa simu zinazoingia kwangu zikija na sauti ya ajabu kutaka kunidanganya, kuniua. Nakataa, nakataa. Wewe.
Free.